Hao waganga, hao ndugu, ni ulevi, usharati, marafiki. Haleluya! Soma, soma, soma mtumishi, soma. Haleluya! Timotheo wa kwanza 2:9. Twende mtumishi, twende.
Kitabu ni Timotheo wa kwanza mlango wa pili mstari wa 9.
Ehe.
Vivyo hivyo
Vivyo hivyo
wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
pamoja na adabu nzuri
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele
na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu
wala kwa dhahabu na lulu
wala kwa nguo za thamani.
wala kwa nguo za thamani. Keti mtumishi, tosha tu hapo. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Haleluya! Hapa tutazungumzia wanaume, mavazi ya kustiri kwa wanaume. Hivi sasa wapendwa, ni hatari. Ukicheza tu unaingizwa kwa ile grupu nyingine kwa muonekano wako. Vijana wetu wadogo wameanza kuvaa masuruale yanayobana. Kijana amevaa penseli, anabanwa, matako yameinuka, akitaka kuvua ile suruale mpaka apake mafuta nazi ndio aivue. Yaani suruale inambana. Kwa nini wewe kijana wa kiume miaka 10, 15 unataka watu waone figa yako? Unaonyesha figa gani? Ah, vijana mnanichukiza bana. Ah, vaeni nguo za kustiri vijana wadogo. Ondokeni kwa pipe, ondokeni kwa mavazi ya kubana. Epuka tamaa za ujanani. Haleluya! Sasa hivi kutana kijana wa kiume matako amebana, yuko hivi, msichana achezeshe nini kama wewe achezesha vyako? Sasa wa kike achezeshe nini? Wewe vyako viko hivi, wewe wa kike atachezesha nini? Jamani, vijana wetu tusiige mavazi. Mavazi yetu sisi ni ya tustiri tu. Kustiri ni usionekane mwili wako. Wasichana tulieni, hamna shida na mavazi hapa ndani. Tulieni, tuacha ni dili na hawa vijamaa. Hawa sio wanawafuata kusema vipi sister, leo ngoja niko nao. Haleluya, haleluya. Vijana ninawaambia.